Naam, hii ni HOTBIZ na jioni imekuwa ni ya moto sana baada ya taarifa kuenea, taarifa kubwa sana, taarifa kwa umma ndicho ambacho kilichotufanya sasa hivi sisi tuendelee kukuletea wewe update hizi. Taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba na meneja mkuu Dimitar Pantev pamoja na wasaidizi wake wawili. Kwa sasa kikosi kitabaki chini ya kocha Selemani Matola. Selemani Matola kwa sasa ndo atashika mikoba hiyo. Lakini pia wakati mchakato wa kutafuta kocha mwingine unaendelea, imetolewa na bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba tarehe 2 Disemba ya 2025. Hapa nipo na shabiki lakini pia ni mwenyekiti wa tawi hili la Simba maeneo ya Magomeni Mpira Pesa, Bwana Shabani. Mimi napenda kumuita Ustazi Shabani au Sheikh Shabani, wengi wanapenda kumuita hivyo. Sheikh, asalamu alaykum.
Salaam.
Tulikuja mapema sana leo asubuhi, tulikuwa hapa tukazurura zurura huko, lakini wakati tunarudi tumefikiwa na taarifa hii kubwa kabisa ya kuachana na kocha wenu baada ya makubaliano ya pande zote mbili kuachana na kocha wenu. Unahisi ni wakati sahihi wa nyinyi Simba Sport Club kuachana na kocha wenu huyu tegemezi kabisa?
Kwanza ndo na mimi naona hapa, na cheki hapa, naona hii taarifa kwa sababu nadhani imetumwa muda si mrefu sana kwa ya kusitisha mkataba mwalimu wetu Dimitar Pantev. Kwa upande fulani niseme viongozi wao ndo walimtafuta huyu mwalimu. Kwa madai yao kuna watu walileta CV zaidi ya watu 200 lakini wakamuona huyu. Sasa wamemuondoa, wamemuona hajatimiza yale mahitaji ambayo tulikuwa tunahitaji. Na mahitaji yake yako wazi, yani ni mpira, mchezo wa wazi. Tumeona tumepoteza mechi mfululizo, lakini watu malalamiko yao walikuwa hapangi washambuliaji. Wakati washambuliaji tunao ambao wana uchu wa kufunga. Sasa labda inawezekana mojawapo ya sababu ya kumuondoa ni hiyo. Ila mimi niwape angalizo viongozi wetu. Simba klabu kubwa sana. Na kama kuna makocha wanaleta CV kweli wengi, basi inabidi watulize akili sana kupata mwalimu ambaye atatupa mafanikio Simba. Sababu walimu wapo bora. Walimu wapo bora. Huyu mwalimu wao walivyosema walimu wamekuja kuleta CV wengi, tukajua katika kuleta CV na huyu mwalimu alikuwepo. Lakini huyu mwalimu timu yake tulicheza nayo mechi mbili. Mechi ya kwanza tuliwafunga goli moja, nadhani mechi ya pili tukaja kutoka sare hapa, tukatoka sare. Kwa hiyo viongozi pale pale wakaenda kumchukua, akasema katika wachezaji wa watu waliomba nafasi na huyu mwalimu alikuwepo. Angalizo hili tunalihitaji ili tupate mwalimu ambaye atakaa na wachezaji wetu na kutengeneza timu yetu iwe bora. Kuondoa walimu kila muda sio solution ya tatizo. Unaenda kumuondoa mwalimu kama unawachukua walimu ambao hawana mwelekeo na miendelezo ya klabu yenu. Kila siku tutakuwa tunabadilisha walimu. Upande fulani imetutia machungu wanachama klabu ya Simba kwa sababu kaondoka mwalimu wetu kipenzi ambaye alitupa mafanikio, na yeye ndo tunaenda naye pre-season, na yeye ndo alisajili wachezaji wengi, alipendekeza Fadlu Davids, lakini kaondoka. Tukatafutiwa mwalimu mwingine, nadhani hata miezi mitatu bado haijafika, mwalimu naye kaondolewa. Sasa tunaomba viongozi, maamuzi waliofanya ni sahihi kwa sababu wao ndo wamemtafuta, wameona kile alichokifanya sio sahihi. Watafute mwalimu sahihi aje kuipambania timu yetu, sio walimu wa kuvunja vunja nao mikataba, timu yetu inayumba.
Timu yenu inayumba, lakini Bwana Shabani, kuna moja ya shabiki niliongea naye alisema why isiwe Selemani Matola akashika mikoba moja kwa moja, kwa sababu yeye anaijua Simba in and out, anaijua Simba makoko na matando, lakini pia nadhani alisoma kupitia Simba, alisoma ule ukocha kupitia Simba akiwa ndani ya Simba, na anaijua makoko na matando, na hii nafasi ya kuwa yeye msaidizi, hebu iwe mwisho, hebu tujaribu kumkabidhi timu. Unahisi anatosha Selemani Matola?
Ndo kilio cha wanasimba wengi, Selemani Matola awe mwalimu mkuu, lakini wengine wanasema Matola anatuhujumu. Kwa hiyo yani tumekuwa kama tuko vipande viwili, lakini Simba ina utaratibu wake na ina viongozi na wanamjua Matola. Kijana wao kacheza, kijana wao kaishi na wao na kafanya kazi ya walimu usaidizi muda mrefu, kalinda heshima ya klabu yetu ya Simba. Kama wao wataona inafaa, hilo ni jukumu lao. Sababu hata Dimitar Pantev hamna mtu angejua kama Simba angemchukua, lakini wamemchukua na tumemuona. Mwalimu Fadlu hamna mtu angejua kama angemchukua, lakini walimchukua, tumemuona na watu wengine. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie wakati sasa hivi viongozi wakae chini wajitafakari. Kauli yangu ile ile, wajitafakari kutafuta mtu sahihi kwenye timu yetu.
Yaani unapozungumzia Simba unazungumzia klabu kubwa Afrika. Lazima iwe na mipango ya mbali, isiwe na mipango ya karibu ambayo kama ya zimamoto. Kwa sababu ya zimamoto, kwa sababu zimamoto unapotokea moto ndo wanatia fire yao maji, wanaenda kuzima.
Mipango ya karibu kama ya zimamoto.
Si inabidi tuweke na visima, tuhakikishe muda wote maji, fire zetu zinapata maji na watu wanapewa huduma ule muda unaotakiwa. Leo tumeingia kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa, tuna mwalimu mpya. Tumepoteza mechi mbili mfululizo. Tunaenda kucheza mechi zingine ngumu. Tuna mwalimu mpya, hajui wachezaji wamesajiliwa na mwalimu mwingine. Yaani kuna vitu vingine ukivizungumza vinatia hasira sana, lakini tujitafakari. Nadhani Simba ni watu makini sana, watulie sasa, watafute mwalimu ambaye atatupeleka kwenye nchi ya ahadi.
Atawapeleka kwenye nchi ya ahadi.
Yes.
Wewe kwa upande wako labda ungetamani mwalimu wa aina gani? Kwa sababu umesema kabisa kwa viongozi wamemchagua huyu kwa sababu wameona vigezo anastahili kabisa, lakini amekuja imekuwa tofauti, hawapangi wale wachezaji ambao nyinyi mnawahitaji. Mastreka wanakuwa wanapangwa baadaye, kwa maana wanatokea benchi. Na nyinyi si falsafa yenu, mnataka kocha wenu awe kocha wa aina gani sasa, ambaye sasa hivi ndo anatafutwa na uongozi wa Simba?
Mwalimu tunayemhitaji timu yetu icheze kwa kasi. Simba mchezo wetu pasi fupi fupi za kasi.
Pasi fupi fupi za kasi.
Tena za kasi vibaya mno. Yaani kama mpira unaenda kuupata, kumbe mpira upate. Sasa watafute mwalimu wa staili ambayo sisi anatufaa ili aje kupambania timu yetu. Ila mimi niwasisitizie tena, watafute mwalimu anaendana na Simba. Wasitafute mwalimu kwa sababu amekuja kulikava nafasi yake. Kwa sababu kuna vitu vingine tungevipinga tungeonekana sisi sio sawa. Mwalimu amemuona wao na ametuletea mwalimu aje kufanya mafanikio.
Ingawa nyinyi mlimuona mapema kwamba huyu haendani na sisi.
Sisi tunachohitaji mafanikio, lakini tunajua kabisa yule mwalimu sisi tumecheza nao mechi, timu yake mechi hizo mbili. Na sisi ndo tumequalify kwenda hatua inayofuata. Lakini wale viongozi walituambia chini ya mwenyekiti wa bodi ya Simba Mzee Clatous Magoli, kuna walimu zaidi ya 200 wameomba nafasi za ualimu, yule jina lake ndo limepita. Lakini kuna maswali tulikuwa tunajiuliza, mbona huyu ndo mwalimu tuliocheza naye? Inawezekana, lakini tukasema labda inawezekana mwalimu aliomba, hata kama alikuwa kwenye timu nyingine, lakini aliomba aje kufundisha timu yetu. Sasa leo amemuondoa. Tuna mashindano ya ligi kesho kutwa tuna mechi. Kwa bahati mechi za klabu bingwa zimesimama mpaka mwezi wa kwanza. Hiyo bahati. Lakini tuna mashindano ya ligi, mechi za ligi nazo ni ngumu. Mwalimu alosajili kikosi mwingine, aliocheza mechi mbili tatu za ligi mwingine, anataka kuendeleza na ligi tena mwingine. Jamani, basi tujitambue kuna sehemu. Lazima tufanye vitu ambavyo vilikuwa sawa sawa, tuhakikishe tunapata matokeo. Mwalimu ana faida yake sana katika timu. Watulize akili zao. Narudia tena hili neno. Watulize akili zao, watafute mwalimu ambaye anaendana na kasi ya Simba na atafanya mambo mazuri kwenye timu yetu ya Simba Sports Club.
Shabani, kabla ya kuja Dimitri, katika zile form, katika zile barua zilizotumwa za maombi kuwa kocha mkuu, mmoja ya kocha ambaye alihusishwa kama ataifundisha Simba ni kocha Miguel Gamondi, ambaye mwisho wa siku ikaonekana kama ametokea mbavuni. Je, unahisi huu ni wakati sahihi kwa Simba kuisaka saini yake mwalimu Gamondi kuja kuifundisha Simba?
Gamondi hawezi kusaidia Simba. Yaani mimi msimamo wangu pale pale.
Hawezi kuisaidia Simba.
Hawezi kusaidia Simba. Hawezi.
Sababu yako kuu ni
Gamondi sio mwalimu wa kufundisha Simba bwana. Gamondi sio mwalimu wa kufundisha Simba. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kuna watu wanakuambia Gamondi kamfunga Simba, sisi tumefungwa mpaka na makocha wa kawaida wazao wa nyumbani ambao hana hayo majina. Mpira Simba na Yanga wana mambo mengi sana. Gamondi tunaona Singida Black Star. Wachezaji tu ndio wanambeba Gamondi. Gamondi juzi kapewa timu yetu ya taifa tumeona. Au nyinyi hamjaona? Tumefunga la timu siku kutoka wapi ile? Kuwait sijui wapi. Goli 4 wanamlaumu Yakub Suleiman. Ya uongo. Viungo walioweka na wajua yeye. Sawa. Singida mpaka leo nadhani kwenye kundi lake na yeye ndo kama sisi ya maji ya maji. Sisi tunataka mtu ambaye atatuvusha kwenye nchi, kwenye hapa tulipo. Sio tena urudie matapishi ya Gamondi bwana, hakuna. Tutafute mwalimu tough. Walimu wapo. Kama timu yetu ina ubora huo na timu yetu ina tajiri Mohamed Dewji. Chini ya Mohamed Dewji tajiri. Kocha yote anakuja. Kama Mohamed Dewji alimleta Nelson Elias. Kama Mohamed Dewji alimleta Abilhaki Benchika. Kwa nini walimu mwingine wale bora waliokuwa bora wakosekane? Watulize akili, watafute walimu. Tusirudie mtu ambaye alikuwa kwenye timu za hapa hapa eti aje atufundishe sisi. Mimi sikatai, inawezekana akasaidia. Lakini kwa hadhi ya Simba tutafute. Tumeona National Ahly wametoa mwalimu kutoka Ujerumani, ligi kuu ya Ujerumani.
Anakuja kufundisha National Ahly. Tutafute walimu ambao watatupa mafanikio. Kwa hiyo mimi niwaambie viongozi watulize akili zao tu, watafute walimu na walimu wapo na timu yetu ina wachezaji bora na uhakika tutafanya vizuri. Inawezekana kwa 100%.
Sawa, ni Shabani wa Mpira Pesa, ni mwenyekiti wa Mpira Pesa, tawi la Mpira Pesa, ambaye ameongea kuhusiana na mambo mengi sana ya Simba Sport Club, hasa hili hapa ambalo lililotujia jioni ya leo kwa kutolewa, kuwekwa pembeni kocha wao mkuu kabisa Pantev na kumwachia mikoba Suleiman Matola ambaye sasa hivi ndo anakaimu ukocha hule. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ. Asante.